Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Cha Yanga Mrundi Cedric Kaze ameweza kubuni mbinu mpya ambayo itaweza kuisaidia timu katika harakati za kusaka ubingwa ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ubingwa ambao unashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa siku ya leo klabu ya Young Africans itakuwa katika uwanja wa Mkapa kusaka pointi 3 dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo wa raundi ya kwanza tuliweza kushuhudia Yanga ikiweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Sport Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Big up sana kwa wewe ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Mbinu mpya ya kocha wa Yanga Mrundi Cedric Kaze kumpa nafasi kila mchezaji ndani ya kikosi chake cha kwanza, wadau wa soka wameweza kukitafsiri kama silaha kali ya kuleta ushindani kwa mastaa wake kwa fiti na kuweza kuisaidia timu kuweza kupambania ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Striker wa zamani wa Yanga na Simba, hapa namzungumzia Lunyamila, alisema kwamba Deus Kaseke lazima atazamwe kwa jicho la tatu ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na utendaji wake kuweza kuibeba timu katika mazingira magumu, na pia anatimiza majukumu kama anavyopangiwa na kocha wake Mrundi Cedric Kaze. Alisema kwamba anaamini mfumo wa kocha Cedric Kaze wa kuandaa kikosi cha kucheza mazoezini kutasaidia Yanga kuwa na mastaa wanaoshindana na nidhamu ya kazi itakayowapa nguvu ya kutoa ubingwa kwa msimu mpya ukiwa ni msimu wa 2020 2021. Kikosi cha Kaze akipangwi kimazoezi, kuona mchezaji anakubalika na mashabiki, anawashindanisha mazoezini, hilo ni jambo litakalompa mafanikio ya kuwa na wachezaji wenye mazoezi ya kutosha na nidhamu ya kuheshimu kazi, alisema. Na aliweza kuongeza kuwa Kaseke asingekuwa anaonyesha kujituma mazoezini, sijui kama angekuwa anapewa nafasi katika kikosi cha kwanza. Namuona anafanya vizuri sana na ndio maana anaongoza kwa mabao 5 kwenye kikosi cha Yanga. Pia Oscar Joshua, beki wa zamani wa timu hiyo, aliweza kuunga mkono hoja ya Lunyamila kwamba Deus Kaseke anastahili kupewa heshima yake kwa namna anavyoonyesha moyo wa kizalendo na kuweza kuipambania Yanga, kuipa matokeo kwenye nyakati tofauti tofauti. Nikimnukuu alisema kwamba na maanisha mashabiki wameweza kuonyesha umuhimu wake kama wanavyofanya kwa wachezaji wa nje, sio akikosa ndio wamshambulie zaidi, hilo litakuwa linamvunja moyo. Binafsi naona anapambana kwa kadri anavyoweza, akafanya kitu cha msaada kwa timu yake, ingawa sio peke yake, ni kwa ushirikiano wa timu kwa malengo yao msimu huu. Ukiacha na alichokisema Joash na Lunyamila, naye striker wa zamani wa timu hiyo Saidi Banuzi alisema kwamba Deus Kaseke ni kati ya wachezaji ndani ya kikosi wanaotumia nguvu kubwa kuhakikisha matokeo yanapatikana katika nyakati tofauti. Nikimnukuu naye pia aliweza kusema ya kwamba kuna wakati mashabiki wetu hawadhamini wachezaji wazawa. Mfano anachofanya Deus Kaseke angefanya Tuisila Kisinda ama mchezaji yoyote wa nje, ingekuwa habari ya mjini, kitu ambacho kinaweza kikawa kina mvunja moyo kimya kimya. Nacho mshauri angalie kutimiza majukumu yake bila kujali mashabiki wanamuonaje. Bila kujali mashabiki wanamuonaje, alimaliza kwa kusema hivyo mchezaji huyo wa zamani wa klabu hiyo ya Young Africans. Hapa namzungumzia Saidi Banuzi kuhusiana na Deus Kaseke Na nyota huyu ameonekana akiwa ni mpambanaji ndani ya uwanja, ambapo anasaidia Yanga kwa wakati mgumu kuweza kuhakikisha timu yake inapata matokeo mazuri ndani ya uwanja. Na kumbuka Yanga ndo vinara ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara wakiwa wameshaweza kucheza jumla ya michezo takribani 19 na kibindoni wameshaweza kujizolea jumla ya pointi 45 wakifuatiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndo mabingwa watetezi wa taji hilo la Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo kwa upande wao wameshaweza kucheza michezo 17 na kibindoni wameweza kujizolea jumla ya pointi 37, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na klabu ya Azam FC ambapo kwa upande wao wana pointi 33 hadi hivi sasa. Wakati kwa siku ya leo Yanga watakuwa wanashuka ule uwanja wa Mkapa kuweza kusaka pointi tatu nyingine dhidi ya klabu ya Kagera Sugar, ukiwa ni mchezo wa 20 raundi ikiwa ni ya pili. Na kiu kubwa ya Yanga ni kuona wanatoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa msimu mpya kabisa, msimu 2020 2021, na Mrundi Cedric Kaze na anatafuta mbinu nzuri za kuweza kutumia ili kuhakikisha kila mchezaji anapata nafasi ndani ya kikosi chake cha kwanza, ambapo tukitazama mchezo dhidi ya Mbeya City tuliona ingizo jipya kabisa ndani ya kikosi hicho, Feston Abdurazaki akiweza kupewa nafasi na Mrundi Cedric Kaze, ambapo aliweza kuwatumia washambuliaji wote wawili Feston Abdurazaki pamoja na Michael Sarpong. Sasa Deus Kaseke kwa upande wake ndo kinara ufungaji ndani ya klabu hiyo ya Young Africans, akiwa ameshaweza kucheka na nyavu mara 5 ndani ya mabao 30 aliweza kufungwa na klabu hiyo ya Young Africans, akifuatiliwa na Michael Sarpong mwenye mabao 4, huku Yakube Songne pia naye kwa upande wake ana mabao 4 sawia na beki wa timu hiyo Lamine Moro, ambapo pia naye kwa upande wake ana mabao 4 ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapo ndani ya Sport Leo, na mimi nitaweza kupita na maoni yako bila yana yoyote. Pia unaweza kuniachia maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo, mchezo kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Je, ni Yanga wataweza kuibuka na ushindi kwa siku ya leo au ni Kagera Sugar? Basi nikumbushe tu unaweza kulike na kuweza kushare stori zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.